Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuhakikisha kila jambo tunalolifanya tunalifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Jalla Jalalu, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aturidhie na atuchague katika miongoni mwa waja aliyowachagua kuingia katika pepo yake Tabaraka wa Ta'ala. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa fursa adhima ya kuweza kuonyesha juhudi zetu na bidii zetu, namna gani tunakimbilia radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na namna gani tunaogopa adhabu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja kwa kiasi cha uchamungu wake. Fattaqullaha mastata'tum, Mwenyezi Mungu anasema mcheni Mola wenu Tabaraka wa Ta'ala kadiri mwezavyo. Kila mmoja aonyeshe bidii zake, mbio zake, juhudi zake, vipi yuko tayari kuingia katika rehema za Allah, vipi yuko tayari kuepukana na ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isije ikafika siku mwanadamu akaja akatamka maneno ya majuto kama anavyoeleza Allah Jalla Jalaluhu katika suratul Fajr. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yawma idhin bijahannam yawma idhin yatadhakkaru al insanu wa anna lahu adh-dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati fayawma idhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, idha dukkatil ardu dakkan dakka, pindi itakapopasuliwa na kutikiswa ardhi ikapasuka vipande vipande. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, itakapotikiswa ardhi ule mtikisiko wake wa kweli kweli, sio huu mtikisiko ambao unatokezea hivi sasa katika baadhi ya maeneo ya dunia. Watu wakarekodi, vyombo vya habari vikafika, ulimwengu ukapata habari kwamba kuna pahala fulani huko limetokezea tetemeko la ardhi, majumba yaliyojengwa kwa manondo ya milimita ngapi na ngapi, mapillars makubwa makubwa ya kuweza kuweka nyumba iwe madhubuti, lakini nyumba ikaporomoka kama mchezo tu kwa sababu ya ile earthquake inayotokezea katika baadhi ya maeneo ya ardhi. Aya yote ambayo yanaonekana hapa ni mchezo tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonesha tu kiasi, asilimia kidogo, ili watu wapate kuzinduka. Allah anasema wama nursilu bil ayati illa takhwifan, sisi huwa hatuleti mambo kama hayo, alama kama hizo, watu wapate kuona kwamba Mwenyezi Mungu yupo, isipokuwa tunazileta kwa lengo la kuwatia hofu watu katika nafsi zao. Mara unaona ardhi imetetemeka, majumba yamepasuka, mali za watu zimeharibika. Mara unaona jua limepatwa au mwezi umepatwa, mara unaona kadha kadha. Allah akiyaleta matukio kama haya huwa analeta kwa makusudi ya kutukumbusha tu kwamba itafika siku vitakuja kutokezea kweli kweli. Hii unayoona hivi sasa, jua limepatwa au mwezi umepatwa, hali ya mazingira ya kiulimwengu yakabadilika, maji yakajaa baharini katika baadhi ya miji, yakafika kuingia mitaani. Kwa sababu gani? Mwezi umepatwa au jua limepatwa. Upepo mkali mchana kama hivi, kiza kimetanda. Hapa bado hujaona kitu ndugu yangu Muislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema itakuja kufika siku khusifa al-qamar, mwezi utakuja kupatwa kisawasawa.
Idha jumia ash-shamsu wal qamar, al-qamar, na jua na mwezi vitakusanywa kwa pamoja. Hapo ndipo atakaposema mwanadamu, aina al-mafar, leo wapi pa kukimbilia? Kalla la wazara ila rabbika yawma idhinil mustaqar. Aambiwe mwanadamu hakuna pahala pa kwenda leo, kwa Mola wako tabaraka wa taala ndiyo marejeo utakaporudi. Kaona jua na mwezi vimechanganywa kwa pamoja hivi, mripuko mkubwa utokee duniani. Haya yote tunayoyaona anayeleta Allah sasa hivi ni takhwifan, ni kidogo tu, angalau kutiwa hofu nafsi za waja zishtuke kwamba Mola yupo tabaraka wa taala na anatuona na tunayoyafanya katika madhambi yanamkera, anamkasirisha. Basi utafika wakati Allah subhanahu wa ta'ala ataitetemesha ardhi kwa muda mrefu, itatikisika, itapasuka pasuka ardhi yote. Idha dukkatil ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Hapo ndipo atakapokuja Mola wako kwa ajili ya kuhukumu baina ya viumbe kwa matendo waliyoyatenda katika dunia, kwa kubwa na dogo. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wakati huo aliyetenda tendo la kheri hata liwe punje dogo kiasi gani ataliona na atalithamini sana, na yuko tayari kumkimbia baba yake na kumkimbia mama yake, kumkimbia mkewe, kumkimbia yoyote yule. Anaogopa asije akamuomba hata thawabu moja. Ewe mwanangu, nilikuweka katika tumbo langu miezi 9 hivi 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 hivi, kwa hivyo leo nakuomba thawabu moja tu ikaniokoe mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtu ataogopa kukutana na mama yake alafu amwambie maneno kama hayo, akamtiatia huruma thawabu ile thawabu moja yeye anaiona nyingi kumpa mama yake. Hapo ndio yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kila mmoja ana jambo lake lenye kumtosha yeye. Jaa rabbuk, atakuja Mola wako kwa ajili ya kuhukumu na kupima mizani ya matendo yako. Wal malak, na wataletwa malaika, na watakuja malaika saffan saffa, wakiwa wamejipanga kwa safu kwa nidhamu maalum, wenye kusubiri amri ya Mola tabaraka wa taala, nani wamtie adabu, nani wampeleke peponi. Wajia yauma idhin bi jahannam, wakati huo sasa italetwa jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala atawaamrisha malaika ambao wamepewa majukumu ya kuiburuta jahannam. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake, yu'ta bi jahannama, italetwa jahannam siku ya kiyama, yauma idhin, siku hiyo, laha 70,000 zimamin, jahannam imefungwa minyororo 70,000, maa kulli zimamin, kwenye kila mnyororo 70,000 malak yajurunaha, kuna malaika 70,000 wanaburuta mnyororo huo. Minyororo 70,000. Angalia ukubwa wa hicho kitu, minyororo 70,000, na kila mnyororo mmoja umekamatwa na malaika 70,000. Malaika, nguvu za kimalaika 70,000 ndio wanaliburuta nyangarika hilo, dubwana hilo linaburutwa. Ndiyo hiyo wajia yauma idhin bi jahannam, italetwa siku hiyo jahannam mbele za watu ipitishwe. Yauma idhin, siku hiyo watu wakisha kuyakinisha hasira na ghadhabu za Mwenyezi Mungu zilivyo na adhabu zitakavyokuwa. Yauma idhin, siku hiyo, yatadhakkaru linsanu, ndipo atakapokaa na kukumbuka mwanadamu. Wa anna lahu dhikra, na kukumbuka wakati huo itamsaidia nini? Kumbuka leo alichokupa Allah mikononi mwako ni fursa adhima, ikukumbushe leo vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka uwe karibu na yeye, na vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka uwe mbali na madhambi. Ndiyo akakuletea Ramadhani hii iwe ni chuo maalumu cha wewe kuingia kujifunza vipi uwe na subra na vipi wewe uzizoee ibada. Iwe ibada kwako wewe si kitu cha kukifanya kwa shingo upande. Funga iwe kwako wewe ni kitu kimezoeleka.
Kusimama usiku kwako wewe iwe ni jambo lililozoeleka. Ukarimu, upole, utoa sadaka iwe ni vitu vilivyozoeleka kwako wewe. Hii Ramadhani ni chuo Mwenyezi Mungu ameleta maalumu wewe ujifunze mambo hayo. Lakini pia vile vile ujifunze ndani ya chuo hichi cha Ramadhani kuogopa madhambi madogo madogo, achilia mbali makubwa. Yale madhambi madogo madogo ambayo tutayataja kidogo leo, hatari ya vijidhambi vidogo vidogo ambavyo sisi tunavidharau na tunaona havina uzito wowote, mtu anafanya bila ya kujali. Tutatajiana kidogo leo kidogo inshallah. Basi fayauma idhin, siku hiyo, yatadhakkaru linsanu, ndio atakumbuka mwanadamu, wa anna lahu dhikra, na kukumbuka wakati huo kutamsaidia nini mwanadamu? Haisaidii kitu kama hakujiandaa hivi sasa hapa duniani. Yaqulu, atasema mwanadamu, ya laitani qaddamtu lihayati, ya laiti mimi ningelitanguliza mazuri kwa ajili ya maisha yangu haya. Maulama wanasema aya hii ni dalili yenye kuonyesha uhai wa kweli ni huko, sio hapa. Mwanadamu atasema ya laiti ningelitanguliza mazuri kwa ajili ya uhai wangu huu. Kumbe huko ndo kwenye uhai, sio hapa. Hapa ni pahala tumeletwa kwa ajili ya machumo. Watanufaika wale ambao watatafuta mbegu nzuri, na mbegu hizo wakazitafutia mbolea nzuri, alimradi wakatafuta na ardhi nzuri yenye rutuba nyingi, ardhi ambayo wakaajiriwa vibarua waingie watifue kwanza ardhi itifuke vizuri, ili mbegu ikipandwa, maji yakimiminwa yaende vizuri kwenye vina na mashimo ya ardhi ile, na matunda yanayotegemewa kuzaliwa hapo yawe ni matunda ambayo yatakuwa yamewiva vizuri. Ama yule ambaye hatochagua ardhi nzuri akasema mie popote mtakaponipa nitalima tu, nitapanda tu, na mbegu nazo akatafuta mbegu zishaharibika, hana mbolea yenye vigezo vya kitaalamu vya kisayansi vya kuweza kuilea mbegu na kuileta juu, huyo amekula hasara. Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, atasema ya laiti mimi ningelitanguliza mazuri kwa ajili ya maisha yangu haya. Ndugu yangu Muislamu, Ramadhani hii huenda ikawa ni ya mwisho. Ili wewe na mimi tusije tukatamka maneno haya. Maneno haya watatamka wale ambao washakula hasara, washaona ya kwamba hawana kitu. Kwa hivyo wanatamani lau duniani wangelifanya mambo yakafidia na kukava ile nafasi ya kule akhera, ikawa yametosha kule akhera. Ya laitani qaddamtu lihayati, haya ni maneno mazito ya majuto atakayotamka mtu. Allah situjalie kuwemo katika miongoni mwa watu watakaotamka maneno haya. Ni maneno ya mtu ambaye ashakata tamaa, anatafuta vidole. Nilikutana na Ramadhani 1, 2, 3, 4, 5. Ramadhani zote zile hazikuweza kunisaidia leo kukava mapengo yangu ninayoyaona hapa katika nafasi ya mizani yangu. Ndani ya Ramadhani mlikuwa na Lailatul Qadri. Lailatul Qadri 5 zimenipita mie, still hazijanisaidia kitu. Manake mtu alikuwa mzembe katika Ramadhani hizo. Ya laitani qaddamtu li hayati fayawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad. Siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu watu adhabu ambayo hajapatapo kuadhibu yoyote mfano wa adhabu kama hiyo. Pita popote wewe katika vituo mbalimbali vya dunia vinavyosifika vinajua kuadhibu. Wakati mwingine katika vituo duniani mbalimbali, Magontanamo sijui wapi huko, unahadithiwa adhabu, wewe unahadithiwa mwili unakutetemeka hivi, moyo unakupiga hivi, unaambiwa mtu ndo anaadhibiwa hivyo. Ichukuliwe spoki ile, chuma chembamba kinawekwa katika moto mpaka kinapiga wekundu. Chuma hicho kinachukuliwa, ni adhabu. Itizame uzito wa hii adhabu. Chuma hicho, spoki nyembamba ile, nadhani spoki tutazijua vizuri, zile zinazotiwa katika maringi ya baskeli, zile nyembamba zile, kinawekwa katika moto vizuri sana mpaka kinapata moto, kisha kinachukuliwa, anaingizwa mtu katika dhakari yake kwenye tundu ambayo anatolea mkojo, ndio inapitishwa pale, inapenyezwa pale. La haula wala quwwata illa billah. Ikitolewa pale, damu inamwagika kama mfereji, inachuruzika hivi. Chuma cha spoki kile Chenye moto mpaka kimepiga wekundu. Hizo ni katika sampuli za adhabu watu wanazoadhibu duniani, si mchezo. Wakati mwingine ichukuliwe zile pakar zile, mafundi wanazijua zile pakar. Pakar ile iwe ndio cha kubinyia kibofu cha mkojo cha mtu, kinabinywa hivi, kinakamata kinabinywa hivi. Kibofu cha mkojo ambacho wewe mwenyewe unavaa nguo tu, umekosea, umejigonga, au unakoga ndo unajisafisha, ukakosea ukalipiga lile kengele likaenda huku na huku. Niambie wewe, wakati kama huo kizunguzungu unachokiona, kizunguzungu unachokiona wakati huo, mume wangu, mume wangu vipi? Hausemi kitu hapo mpaka kwanza utulie, miguu haishiki, umechechemea chechemea hivi kidogo, mara umeimwagia mwagia maji ya baridi kidogo hivi, unaona kizunguzungu, macho yameberuka. Nini? Hakukugonga mtu, ni wewe mwenyewe unakoga, umekosea, umeligonga. Leo iwe mtu amewekwa katika sampuli ya adhabu, si kwamba eti zinapigwa hivi pa, sio hivi, ni playa ile pakar ndio anabinywa mtu, anakamatwa hivi. Ambaye si mwanamume wewe, oh la haula, ni pahali ndani ya sekunde 2 au sekunde 3 mtu anaweza akapoteza fahamu mara moja. Ni adhabu nzito sana. Hizi zinapatikana katika dunia kwa sampuli kama hiyo. Mara wakati mwingine vyuma vya umeme agandishiwe mtu navyo mtu katika mwili wake, wamuona mtu vile umeme ulivyompiga katika mwili mpaka ulimi unamtoka hivi, hata ule ulimi anauona mzito. Adhabu, adhabu. Allah anasema hivi vyote mnavyoona hivi, sijui pasi imewekwa katika moto ile mpaka imeungua, halafu yagandishwa katika mwili wa mtu, imetolewa hapo, imepigwa kifuani, imetolewa hapo, imepigwa mgongoni, hamna kitu. Fayawma idhin, siku hiyo, la yu'adhibu adhabahu ahadun, wallahi Mwenyezi Mungu atawaadhibu viumbe adhabu ambayo hajawahi kuadhibu yoyote duniani. Tasawwar hii adhabu itakuwa vipi ikiwa duniani kuna mazingira kama haya? Ikiwa duniani hapa kuna watu walichimba mashimo ya moto. Utasoma kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema kutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Kuna watu walichimba mijishimo ya moto wakawatia wenzao katika mashimo ya moto. Kuna watu katika zama hizo hizo za ashabul ukhdud, zama za Yusuf bin Nawas, walichimbiwa mashimo wakafukiwa mpaka kwenye viuno vyao, ikaletwa misumeno mikubwa mikubwa. Msumeno unawekwa kati na kati ya kichwa cha mtu, kisha mmoja anakamata kule, mmoja anakamata huku, kisha wanavuta pale hivi, msumeno unaanza kupasua taratibu, yani anahisi mtu anavyopasuka taratibu mpaka anagawanyika pande mbili, ubale mmoja unaangukia kulia, ubale mmoja unaangukia kushoto. Adhabu zilikuwa kama hivyo. Khabbab ibn al-Arat katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Makuraishi wakimaadhibu kwa vyuma, nondo hizo kama za milimita 16, milimita ngapi, hizi nondo unazoziona hizi, vyuma vinawekwa katika moto mpaka vinapiga wekundu, vinawiva vizuri barabara, kisha chawekwa katika mgongo wa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, chaikwa ule umoto wake. Angalia wewe, kile chuma kinazama, kinakwenda chini hivi moja kwa moja hivi kinakwenda. Anasema Khabbab ibn al-Arat, maji yanayotoka kwenye vidonda vya mgongo wangu, maji ndo yanazima kile chuma. Maji yanayotoka kwenye kile kidonda ndiyo yanazima chuma. Kinawekwa mpaka mtu anapoteza fahamu. Wakitoka pale kina Khabbab wanakwenda mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khabbab anaufungua mgongo wake mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia mata nasrullahi ya Rasulullah, angalia mgongo ya Rasulullah, nusra ya Allah inakuja lini? Tunateseka kiasi kama hichi. Anawaambia ala inna nasrallahi qarib, subirini, nusra ya Allah tabaraka wa taala inakuja, tutatawala ulimwengu, tutapindua utawala wa Roma, tutapindua utawala wa Fursi, utawala wa ulimwengu utakuwa chini ya mikono yetu. Muaminini Allah. Masahaba wanaamini. Adhabu zilikuwa ngumu kiasi kama hicho. Sasa vuta picha maneno haya, Allah anasema fa yauma idhin, siku hiyo, la yu'adhibu adhabahu ahad, Allah ataadhibu adhabu ambayo hajawahi kuadhibu yoyote.
Wale kina Firaun walioteleka masufuria ndani yake wakatia mafuta ya moto yakapata moto kisawasawa, kisha wakawadumbukiza watu, bado hawajafanya kitu. Allah ataadhibu watu adhabu ambayo hajawahi kuadhibu yoyote. Wala yuthiqu wathaqahu ahad, na Allah atawafunga watu vifungo ambavyo hajapata kufunga mtu yoyote. Fi amadin mumaddada. Hapa pahala ndugu zangu wa Kiislamu panahitaji umakini wa hali ya juu. Kila mmoja katika sisi atasawar hizo adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala zitakuwa vipi. Ndiyo maana wema waliotangulia walipoyaona na kuyazingatia maneno ya Mwenyezi Mungu kama haya, wakasikilikana wakitamka maneno ya ajabu kuhusiana na kuiogopa adhabu ya moto, na wengine wakiwa na vitendo vya ajabu. Ukiambiwa wewe huwezi kuamini kwamba haya matukio yalikuwa yanatokea. Kwa mfano, Abi Mahdi rahimahullahu ta'ala anasimulia, anasema ma kana Sufyanu Thauri, hakuwa al-Imamu Sufyanu Thauri katika as-salafu salih yanamu illa awwal al-layl, akilala isipokuwa analala mwanzoni mwa usiku, mwanzoni mwa usiku baada ya isha pale ndo hulala kidogo pale. Thumma yantafidh, kisha huzinduka fazan, tena akikutikana amezinduka, anazinduka kwa mfadhaiko, kama mtu ambaye alikuwa anaota ndoto ya vitisho, hushtuka, jasho linamtoka, moyo unampiga mpaka wewe ukimwona ushtuke, mbona hivi? Akikutikana hiyo ni mara kwa mara. Al-Imamu Sufyan ath-Thauri akizinduka usingizini ya fazan, katika hali ya mfadhaiko, maruban, tena hali ya kuwa ni mtu mwenye hofu, kama mtu aliyetishwa anaogopa. Yunadi, anapiga kelele kwa sauti yake, anasema, akizinduka katika staili kama hiyo, anasema annaru annaru, jamani moto, jamani moto, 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 moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shaghalatni annaru, shaghalani dhikru an-nari ani an-naumi wash-shahawat. Wallahi, kule kukumbuka moto imenishughulisha mimi na usingizi, sipati usingizi kabisa. Nikianza kuukumbuka moto, nikakaa nikatasawar kwamba mimi ni katika wale ambao watakamatwa, watarembewa katika moto wa Jahannam. Tena kuna watu watarembewa kwa nyuso zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuna baadhi ya watu watasagwa sagwa kwa nyuso zao katika moto wa Jahannam. Hiyo ni katika sampuli ya adhabu. Wengine wakamatwe warembewe, kisha Mwenyezi Mungu asijali kwamba hao watafikia kwa vichwa huko, watafikia kwa migongo huko, watafikia kwa shingo huko, watafikia kwa chochote kwenye kina cha moto wa Jahannam, arembewe mwanadamu. Anasema shaghalani dhikru nari ani naumi washahawat, nkikaa nikiukumbuka moto wanishughulisha kabisa na usingizi, sipati usingizi. Kadhalika ashahawat, mambo ya matamanio, kula vizuri, kustarehe, kufa, la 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 la, sina hamu tena nikiukumbuka moto. Thumma yatawadha, kisha anakwenda kutawadha, kutia udhu. Wayaqulu ala ithri wudhuihi, na huwa anasema kati na kati anatia udhu wake, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, innaka alimun bihajati, hakika wewe unajua haja yangu, hitajio langu. Yani wewe unajua sasa hivi katika moyo wangu nini ninachokihitaji. Ghaira muallamin, wewe si wa kuambiwa, wewe si wa kufundishwa. Wama atlubu, na unayajua yale ambayo ninayatafuta mimi. Sasa mimi ninakuomba ya Rabbi, wama atlubu illa fikaka raqabati minan nar, sikuombi chengine chochote isipokuwa ninachokuomba kuiacha huru shingo yangu na moto. Wewe unajua ni kiasi gani mimi na uchungu wa kuomba jambo hilo, wewe unajua ya Rabbi, lakini nakuomba, napitisha katika mdomo wangu, sina ninachokuomba ewe Mola wangu isipokuwa kuiacha huru shingo yangu na moto. Ndugu yangu Muislamu, mwezi huu ndiyo mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ametangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaacha watu huru na moto kwa wingi, kwa wingi mno. Istaghil alfursata, itumie vizuri fursa hii, lia na Mola wako sana, na isiwe wewe ni mliaji kwenye Ramadhani tu, la, jalia kwamba Ramadhani ni chuo ulichoingizwa wewe ujifunze mafunzo maalum, kama wanavyoingia watu Kujifunza upilot katika kozi maalum na ma university maalum. Hutoka watu Kenya, hutoka na huenda zao South Africa au huenda Amerika kujifunza vipi mtu atalinyanyua pipa juu ya anga. Na akitoka pale na cheti kizuri, certificate nzuri, basi huku katika mashirika na makampuni ya ndege watu hawana wasiwasi naye. Wakiangalia rekodi yake, asharusa ndege masaa mangapi katika CV zake zile, kampuni gani, kampuni gani, ana uzoefu gani na gani, kasomea wapi kwa wapi, leseni yake inaruhusu kurusha ATR au kadha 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 kadha, huyu madhubuti anapewa nyangarika. Na sisi abiria ambao tumebebwa na pilot huyu hatuna wasiwasi. Angalia hatari wewe, mwanadamu analinyanyua pipa juu, masafa linakwenda huko, likidondoka hilo hapo ndio mtumba, lakini hatuna wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu kasomea huyu, kabobea katika lile jambo, kaingia katika chuo, kafunzwa, kafunzika, sasa analinyanyua. Hivi ndivyo ambavyo mimi na wewe tunatakiwa kuwa katika chuo hichi cha Ramadhani. Tuingie, tufunzwe, tufunzike, tutoke na certificate za ukweli. Tumejua kuvumilia tabu ya njaa kama tulivyoivumilia Ramadhani, hatutoshindwa kuvumilia nje ya Ramadhani kwa funga za siku moja na siku mbili na siku tatu. Hatutoshindwa kwa sababu tumepasi vizuri katika chuo hichi, tumeelewa tumekuja kujifunza nini. Tutakuwa tukitoka hapa ni wepesi wa kusimama kuswali swala za usiku. Kwa nini? Kwa sababu tumeelewa, tumeingia katika university maalum. Huipati duniani university kama hii ambayo kozi yake ni ya mwezi mmoja tu, ayyama ma'dudat, huipati. Mwezi mmoja mtu anafunzwa uchamungu wa kuitafuta pepo, huipati. Lakini wallahi lau kama watu watajikurubisha kwa Allah kikweli kweli, naam, watatoka na certificate kama hizo. Anamwambia, ya Rabbi, wewe unajua yaliyomo katika nafsi yangu, wewe si wa kuambiwa. Ukinitizama tu mimi ndani ya nafsi yangu, kilichoniamsha usingizini kikantia hofu, kilichonifanya mpaka hivi sasa ndo ninatia udhu hapa, sina haja ya usingizi, hata hauji huo usingizi wenyewe unakijua ya Rabbi. Sina ninachokiomba kwako isipokuwa nakuomba ya Rabbi uiache huru shingo yangu kutokana na moto katika yale magurupu ya watu ambao utawaacha huru. Kwa matukio kama haya ndiyo al-Imam Ibn al-Mubarak radhiyallahu ta'ala anhu akatamka mashairi madogo yenye baiti mbili tu, akasema: idha mal-lailu adhlama kabaduhu, walivyokuwa wenzetu waliotutangulia. Idha mal-lailu adhlama, pindi usiku unapoleta kiza, usiku wa manane, usiku mkubwa, kabaduhu, wanapambana nao, wako macho, wanashindana nao, jicho likitaka kuja chini wanalirudisha juu, hakuna kulala. Kabaduhu, wanapambana nao. Fayasfaru anhum wa hum rukuu, mpaka inafika usiku unakwisha, hali ya kuwa wao wapo katika ibada za kurukuu. Adhana ya muadhini wa kwanza inawakuta hali ya kuwa wao wapo katika ibada. Maana yake yule muadhini wa kwanza ambia, haya jamani, muda ushakaribia alfajiri sasa. Wale ambao walikuwa wamekesha katika ibada wanaambiwa sasa punguzeni, alfajiri imekwisha ingia sasa, kaeni kitako, leteni istighfar, kwa sababu muda huu sasa ni muda mzuri wa watu kuleta istighfar. Na wale waliokuwa wamelala, adhana ya kwanza ndio huamshwa, baba hebu usingizi hauja kutosha tu, basi muda ushafika hivi sasa, swala ya alfajiri inataka kuingia, amka kati ya udhu, angalau kae kitako kwenye mswala upate japo rakaa mbili, angalau ulete istighfar na wewe vile vile. Ndio maana ya adhana ya kwanza hiyo inaletwa pale. Idha mal-lailu adlama kabaduhu fayasfaru anhum wa hum ruku'. Alfajiri inafika kupambauka, inawakuta ipo katika miswala, wanaswali. Atara alkhawfu naumahum faqamu, khaufu ya kumwogopa Allah, khaufu ya kuogopa adhabu za Allah imerusha usingizi wao. Faqamu, wakasimama kwa ajili ya kuswali. Wa ahlul amni fi dunya haja'u, na wale watu waliokuwa na amani katika dunia hawana hofu na adhabu za Allah, ibada zao hizo za sala za faradhi zimewatosha, tayari washajipa tiketi za peponi. Hao ndio watakutikana haja'u, wamelala mpaka asubuhi, wanaamka taratibu, hawana wasiwasi wowote. Wenye kuingia peponi, Mwenyezi Mungu sifa yao ya kwanza ametutajia, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, usiku walikuwa wanalala kidogo. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, usiku walikuwa wanalala kidogo.
Wabil ashari hum yastaghfirun, na ule wakati wa kula daku ule unawakuta wako macho, sio mtu anaamshwa dakika 5 zimebakia baba alfajiri sasa hivi ndio unaamshwa hivyo ndugu yangu, dakika 5 zimebaki utakosa kula daku, ndio mtu hapo akurupuke mbio mbio, hana habari ya kupiga mswaki, hana habari ya kukosha uso, mbio mbio kenda kayatia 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 kayatia. Umeelewa vizuri? Kafakamia, kisha anabwia bwia ya maji hivi, haya adhana kaiwahi, mazina sema alhamdulillah nimeliwahi daku. Ndio hivyo, sivyo? Hakadha, sio hivi inavyotakiwa kuwa. Yatakiwa hivi vitu vitukute tukiwa tuko macho. Adhana ya fajiri yaadhiniwa, yatukuta sisi tuko katika miswala twaleta istighfar. Wabil ashari hum yastaghfirun, wakati wa ashar wao wamekaa kitako wanaleta istighfar. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Allah tabaraka wa taala, qumil layla illa qalilan, simama usiku isipokuwa kidogo sana. Usiku mwingi simama isipokuwa kidogo sana. Qumil layla illa qalila nisfahu, simama nusu ya usiku, au inqus minhu qalila, au punguza kidogo. Siku nyingine watakiwa ulale sana, swala ile kidogo una balance. Au zida alayhi, au wakati mwingine zidisha kisimamo, usingizi uwe mdogo. Warattilil qur'ana tartilan, na uisome Qur'ani kwa mpangilio wake. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Allah anamwambia Mwenyezi Mungu ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi najua namna unavyotumia usiku pamoja na masahaba zako. Alima allan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min alquran. Mwenyezi Mungu anasema najua mimi kwamba nyie hamuwezi kusimama usiku kucha, lan tuhsuhu, lakini basi angalau chukueni sehemu kadhaa. Mwenyezi Mungu aone kweli kwamba hawa watu wanatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi mwezi wa Ramadhani umeletwa kutuzoesha hilo. Haya maibada, tarawih hizo, tutakesha usiku, tutalala, tutaamka kwenye tahajjud. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anatuingiza katika chuo, tutoke na certificate, tupasi ili tuwe wazeefu hivi. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Asema atara al-khawfu naumahum, ile hofu ya Allah inarusha usingizi wao. Faqamu, wakasimama usiku kuswali kwa ajili ya Allah. Wa ahlul amni fi dunya haja'u, na wale ambao walikuwa na amani katika dunia, hawana hofu kabisa ya adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, au hofu yao ni ndogo kupindukia grade ya chini kabisa. Haja'u, wamelala mpaka asubuhi. Mwingine adhana ya alfajiri ndio yamwamsha yeye, swala swala. Kuna baadhi ya misikiti hivyo, piga piga kelele hizo, swala swala swala, ndio mtu huamka mpaka atishwe na yule anosema pale. Abdullah Malik ibn Dinar radhiyallahu ta'ala anhu anasema, qalat ibnatu Rabi' ibn Khaytham. Ar-Rabi' ibn Khaytham alikuwa na mwanawe mtoto wa kike. Mtoto amwambia baba yake, ya abati, ewe baba yangu, ma laka la tanamu wan-nasu yanamun, kwa nini nakuona babangu hulali, watu wamelala, wajitesa bure, kwa nini? Faqala, akasema baba mtu Ar-Rabi' ibn Khaytham rahimahullahu ta'ala, anamwambia inna an-nara la tad'u abaka yanam, mwanangu, moto wa Allah subhanahu wa ta'ala hauwezi kumwacha baba yako alale kabisa. Kuna moto wa Allah jalla jalal, ule moto ule ndio waniamsha, waniambia amka. Moto wa Allah waniambia amka. Waliolala wameziaminisha nafsi zao kutokana na moto. Usiku kucha mtu analala, Allahul musta'an, Allahul musta'an. Usiku kucha hata rakaa mbili ndugu yangu Muislamu uzipati wewe. Yani ikimaliza Ramadhani usiku utakosa wafanyaji ibada. Hiyo Ramadhani nayo wengine nao sasa hivi washakata. Tulianza nao vizuri wakatujazia msikiti, washakata. Badala ya kuanza ndo tuanze na spidi ndogo, huko tunakokwenda twende na spidi kubwa. Imekuwa watu wameanza kisha hapa kati na kati pashapungua. Watu wanasubiri Lailatul Qadri kama wanaijua vile Lailatul Qadri ni lini, wanaitegea. Wakati Lailatul Qadri ni kitu cha siri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekificha makusudi ili tujitahidi hapa. Tunapiga kila siku ibada za nguvu, kwa uhakika Lailatul Qadri itatudiriki tu. Hamna kutegea kwamba leo nafanya kesho sifanyi, leo nafanya kesho sifanyi, hakuna kutegea.
Anamwambia moto wa Mwenyezi Mungu haujamuacha baba yako na usingizi, unamwamsha, lazima aamke baba yako. Akasema Al-Hasan al-Basri radhiyallahu ta'ala anhu, inna lillahi ibadan kaman raa ahla al-jannati mukhalladin, hakika Mwenyezi Mungu ana waja wake hapa duniani, waja wake hao wanavyoitafuta pepo utafikiri tayari washawaona watu walioingia peponi kisha wakaneemeka na ile pepo. Yani kama sisi hapa hivi sasa, unapomuona wewe mtu anafanya biashara akaichezea ile biashara yake, zama wewe unavotumia kuwaambia watu, wewe unachezea biashara, wewe umemuona fulani, wewe alikuwa biashara yake iko vizuri, alipoingia mchezo mchezo kidogo hivi, wamuona sasa hivi alivyo, ana wewe endelea kuchezea biashara. Umeona? Kumbe binadamu anapolishuhudia jambo kwa jicho lake huwa na yakini nalo na huwa hana masahara katika jambo hilo. Na pia anaweza kumpigia mtu mfano akawaambia watu, muangalieni fulani alikuwa ni mtu duni tu, tunamuona naona anazunguka zunguka mitaani humu, alikuwa fundi seremala tu, ankamata msumeno hivi, fundi seremala, mtizame sasa hivi mambo yalivyo. Umemuona yule alikuwa halali yule, mara kaenda Dubai kafanya hivi, mara kaenda huku kahangaika hivi, mara kaenda huku. Sasa hivi anatuma watu, sasa hivi ana magari mengine hayajui, ana majumba mengine hayajui, ana hichi mengine, ana mashamba mengine hayajui. Alikuwa fundi seremala, alikuwa mvuvi, alikuwa hivi, watu wanapigiana mfano. Nini ile? Ile juhudi ile. Kumbe watu wakishuhudia juhudi wanapigiana mifano. Ndio anasema huyo, duniani hapa kuna baadhi ya waja wa Mwenyezi Mungu namna wanavyoisaka pepo, wanavyoitafuta pepo, utafikiria washawaona watu, nishamuona mtu kaingia peponi alafu kapata hivi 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 hivi, alafu ataka mimi nilale. Laiti sisi tungeliona, wallahi tungelikuwa na bidii kubwa, lakini hatujaona. Lakini kwa upande wa pili anasema wa kaman raa ahla an-nari mu'adhabin, na kama mfano wa watu waliowaona watu motoni wanaadhibiwa. Kwa vile washawaona fulani na fulani na fulani, tulikuwa tunaishi nao, washaondoka duniani, sasa hivi wanaadhibiwa, muangalie fulani, tukaona. Manake hapo sasa ingelikuwa sisi tuliobakia duniani ndo tunapeana mifano sasa. Wewe unafanya mchezo wewe? Ushamuona fulani anavyoadhibiwa kwenye moto yule, wewe endelea kufanya mchezo wake. Hawezi mtu kufanya mchezo leo angelishuhudia kitu kama hicho kwa macho yake. Hawezi kufanya mchezo. Hivi ndivyo tunavyotakiwa kufikisha imani zetu. Hatuwezi kuwa wakamilifu. Mtume SAW anasema istaqimu walan tuhsu, nyookeni katika dini, shikeni njia ya dini sawa sawa, shikeni ibada sawa sawa, acheni shahawati, matamanio, lakini walan tuhsu, hamwezi kudhibiti yote. Lazima baadhi ya wakati kutakuwa kuna dosari. Hivi ndivyo tulivyo sisi binadamu pungufu, lakini isiwe tena ni yeboyebo, isiwe ni dezo kwamba tukipimwa hatuna thamani yoyote mbele ya Mola wetu Tabaraka wa Taala. Angalau tuonyeshe kwamba tumejitahidi, tumefanya kwa udhaifu wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuonee huruma, isije ikawa hamna kitu. Kuna baadhi ya watu katika sisi hamna kitu. Wajua Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, zitapimwa swala za watu siku ya Kiyama, swala za faradhi zikipimwa zinaonekana baadhi ya watu hazijakamilika, na ndivyo tulivyo wengi. Swala zetu zina mawazo, mabiashara, matafrani, mtu ashatiwa tafrani na mkewe, mtoto wake hataki kwenda skuli, mtoto wake mla mirungi, mtoto wake mvuta bangi. Tuna mambo ya kupwa na ya kujaa sisi. Humu ndani ya swala wakati mwingine ndo mtu ana plan ugomvi na mtu, naambia hivi na hivi na hivi, basi pale yule hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio wakati mwingine tupo kwenye kusimama, utamsikia mtu anasema attahiyatu lillahi wa salawatu, maskini unamgonga kibega, we sio hapa, sio hivyo, wallahi billahi tallah. Wakati mwingine tuko kwenye tashahud, wamsikia mtu anasoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah, mgonga bega hivi, baba sivyo hivyo, akishakustuka na attahiyatu lillahi wa salawatu hakadha. Wakati mwingine mtu pahala pa kutoa salamu, assalamu alaykum, imamu anatoa salamu alaykum, yeye anaitikia wa alaykumus salamu wa alaykumus salam. Inafikia wakati kiasi kama hicho mtu kaghafilika, kaghafilika kabisa kabisa, au anasalimia upande wa huku, upande huku anaitikia salamu alaykum wa alaykumus salam, mpaka ifikie hivyo swala ya maghafiliko hali ya juu. Swala hiyo itakuja kupimwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikutikane haijatimia. Mwenyezi Mungu vile ambavyo hapendi kutuadhibu, awaambie malaika, undhuru hallahu min nawafila, angalieni huyu ana swala za sunna huyu.
Akiwa nazo chukueni, jalizeni mapengo ya faradhi ili mradi zitimie, asiende motoni huyo. Haya ndugu yangu Muislamu, ifanyie tathmini hivi sasa nafsi yako. Wakati huo linatolewa oda, paangaliwe kwenye akaunti yako ya sunna, umo utachomoka? Unazo ndugu yangu Muislamu ibada za sunna za kuweza kujalizia mapengo yako, angalau za kablia na baadia, angalau za shuruk, angalau za dhuha, angalau za qiyamul layl. Hizo za usiku ndo zenyewe ndugu yangu hizo. Jibril anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'lam anna sharafa almu'mini qiyamuhu bil-layl, fahamu wewe utukufu wa mu'min upo kwenye kisimamo chake cha usiku. Mbili tu, rakaa mbili tu za usiku ushatoboa ndugu yangu Muislamu. Au rakaa mbili za kablia za swala ya alfajiri, akimaliza kuadhini muadhini wa alfajiri, rakaa mbili zinazoswaliwa pale. Maskini kuna baadhi ya watu utawakuta hapo bado wameendelea kushika misahafu tu. Funga msahafu. Mtume anasema rakaata alfajiri, rakaata alfajiri khairum min ad-dunya wa ma fiha. Rakaa mbili za kablia za alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Ukipata rakaa mbili za alfajiri, biashara hazijenda vizuri siku hiyo, usinungunike. Wewe ni tajiri kuliko waliotajirika. Lakini ukikosa rakaa mbili zile za kablia za alfajiri, wewe upate upatavyo huko, umekula hasara. Aliyepata rakaa mbili zile amekupita, huwezi kumdiriki. Mbili. Hii ni tunayakini kwa sababu hivi kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairun mina dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Hizo mtu hana, katika sisi hatuna. Sasa hizo ndizo ambazo zitajaza katika mizani ile ya uzito wa mema yake mtu. Sasa swala zetu sisi ziko katika mtindo kama huu. Maana yake hatufanyi ibada kana kwamba tushawaona watu wa peponi basi tunafanya bidii kama wao ili tufike kama wao, au kana kwamba tushawaona watu wa motoni wanavyoadhibiwa, kwa hivyo na sisi tunajitahidi kufanya bidii ili tuepukane na zile adhabu na ile hasara waliokula wao. Ndugu zangu wa Kiislamu, Al-Hasan al-Basri anasema tena vile vile, wallahi ma saddaqa abdun bin nari, wallahi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, hatausadikisha mja moto kikweli kweli hasa akauweka katika moyo wake na katika akili yake, qattu, hata siku moja, illa dhaqat alayhi al-ardu bima rahabat, isipokuwa ardhi ataiona duni, hata kama ardhi ina upana mkubwa kiasi gani. Muda mchache atakutikana na utumia katika mazingira ya mianya ya kidunia, vijistarehe starehe vidogo, lakini muda mwingi atakutikana amefungamana na istighfar. Vipi mja anatoka safari, amepanda gari, anatoka hapa anakwenda Malindi, anatoka hapa anakwenda wapi, kisha toka ulipotoka mpaka unafika, ulimi hauchezi kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kimya kimya. Ni kitu gani kinakuzuia kuleta istighfar kutoka mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari? Ni kitu gani kinakuzuia kuleta la ilaha illa Allah, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni kitu gani? Bado moto haujakaa katika mioyo yetu, na pepo vile vile haijakaa katika mioyo yetu. Usipoteze muda wako, huwezi kufanya ibada za vitendo, hata ulimi basi. Mtume anasema la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, usiache ulimi wako kuwa na rutuba. Hata watu wakwambie ushachanganyikiwa, ushakuwa chizi, kila wakati ule astaghfirullah astaghfirullah, kila wakati ule la haula wala quwwata, kila potelea mbali. Iwe hivyo, ndimi zetu zimezoea. Iwe hivyo, ukiitwa mume wangu la haula la quwwata illa billah, na mke wangu, unaanza kwanza na la haula, kisha bora iwe hivyo, bora iwe hivyo, lakini hiyo ni kheri kwako wewe. Sasa anasema mja hatausadikisha moto kisawasawa katika kifua chake, isipokuwa ardhi haitokuwa na wasaa kwake yeye. Fursa wanazozitumia watu za michezo na vile na vile na vile, yeye anaiona ardhi ni ndogo, nende nikafanye nini mimi kule, kukanipotezee muda wangu mimi, hakuna umuhimu sendi. Wakati mwingine kuna mavikao ya kifamilia hayana msingi kabisa. Vikao vinakaliwa humu vya misikiti, wakati mwingine vinakaliwa masaa mawili vinakaliwa, kikitazama kinachojadiliwa hapo, walikuwa wanaweza kukaa watu watatu wakajadili mambo yakenda. Wakati mwingine vikao vya timu za mipira, wakati mwingine vikao sijui humo kwenye mabaraza, humo kwenye makahawa, humo kuna mavikao humo ya ajabu ajabu, humo watu wamekaa hapo wanatia mastori ya kupo na ya kujaa, unawatizama maskini wanakula hasara, muda wanaopoteza pahala pa mtu kukaa kumswalia Mtume mara moja, sallallahu alayka ashara, Mwenyezi Mungu akuswalie wewe mara 10, umekaa unajadili mambo hayo. Kheri pawe panajadiliwa jambo la maana lenye maslahi ya dunia au maslahi ya akhera, kheri hiyo jadilini hapo, mkimaliza fanyeni mengi. Lakini wakati mwingine sizungumza mambo hayana kichwa wala miguu, hayana mustakbali wa dini, vikao havina maana pesa mbili.
Visirefushwe vikao hivi, vitakuja kuwa hasara mbele za watu siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wa innal munafiqa, hakika ya mtu mnafik, lau kanat an-naru khalfa dhahrihi, hata kama moto utakuwa uko nyuma ya mgongo wake, uko hapa, mtu mnafik lam yusaddiq biha hatta yuhjama alaiha, hawezi kusadikisha ule moto, bado kama ana wasiwasi, sijui moto huu, sijui moto huu, si moto, uko hapa vo. Lakini vile ambavyo yeye sifa ya unafiki imekita katika nafsi yake, dunia imejaa katika nafsi yake, basi hawezi kusadikisha mpaka siku atakapo leo ndo anaingia mule motoni, na leo kumbe moto upo. Kama ambavyo sisi hatusadikishi kifo mpaka siku kitukute. Kila mmoja hapa akiulizwa, unaamini kama kuna kifo? Kimdomo utasema kifo kipo, na mtoaji mawaidha atakuwa ni mkali kuambia watu kuna kifo, kuna kifo. Lakini ukitizama mfumo wa maisha yake, huyu mbona kama haamini kama kuna kifo, mbona kama haamini? Ndio Mwenyezi Mungu akasema alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabir, mmepumbazika na kutafuta dunia mpaka mnafikwa mnaingia makaburini. Si kwamba sisi hatuamini, tunaamini, lakini ile yakini ni kweli tunaamini kifo, tunajiandaa kwa ajili ya kifo. Hivi kama kuna mmoja wetu hapa tulipo hivi sasa, tuambrizane ukweli, kama kuna mmoja wetu kuanzia mzungumzaji na mnaosikiliza, angelikuwa anajua magharibi hatofika, magharibi hatofika, atakufa, ni nani katika sisi hapa lau pangelitangazwa kuna maskini au mjane anatakiwa kupewa kitu, nani angelibakisha? Kama ndo ana uhakika mimi magharibi sifiki, nani angebakisha mfukoni? Cha nini unakibakisha wakati magharibi ufiki? Ana uhakika huo. Asingelibakisha kitu wala asingelitoka msikitini. Angekutikana hapa sasa hivi analia hapa. Sote tungelikuwa tunamwambiaje? Pole, ndo mambo, hii safari leo utaondoka wewe na sisi tushajua kwamba magharibi hafiki huyu, anakufa, ndo tumwambia usilie sana, ndo mambo, jitahidi kuomba dua na hivi na vile. Yeye ndo wanazidi kumwaga kilio, ndo mie basi duniani marafiki zangu siwaoni tena, piga simu ile benki kule, akaunti kule kule kuna milioni ngapi kule, kuna milioni zote milioni mbio mbio, magharibi inafika, analia, magharibi inafika, bado tu anaambiwa bado kuna waziri hajatia saini, bado yuko wapi waziri huyo? Anamtukana matusi yote. Nini? Magharibi inafika na yeye ndo muda wake wa kufa. Anataka akifa hakikishe vyote vishakwenda vishakwenda vishakwenda. Ni kwa sababu ya yaqeen. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, lau mungelikuwa mnajua elimu ya yaqini. Tunajua, si kwamba hatujui, tunajua kuna kifo, tunajua kuna moto. Ishu ni yakini kwamba ni kweli hichi ninachokifanya hichi ni sababu ya kwenda motoni, au ni kweli hii tarawehe hii au hii kitu jema hili fulani ni sababu ya kwenda peponi mimi. Tungelikuwa na yakini hiyo tusingelikutikana wazembe kwenye kheri wala kwenye madhambi. Lakini kwa sababu hatuna yakini, ndio wakati mwingine tunafanya madhambi, wakati mwingine hatufanyi mambo ya kheri, tunazembea. Ramadhani itakwisha, wallahi kuna watu hawajasamehewa. Ramadhani itakwisha, kuna watu hawataipata Lailatul Qadr. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi kutoka na watu kama hao. Lo, amwatun ghairu ahya. Hao ni watu walikuwa na hasara kubwa. Kwa hivyo kwa ufupi, ndugu zangu wa Kiislamu, mambo haya ni mengi, naomba tustopie hapa. Kesho tuna darsa tena vile vile, tunataka tuje tuzungumziane athar hii. Wallahi kuna haja kubwa ya Ramadhani nzima hii, bado haitutoshi, lakini inshallah tutakwenda nayo kiasi vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatukadiria, mpaka angalau japo 1% ya hofu ya Allah ipande iongezeke. Ikimalizika Ramadhani, tumetoka katika 1% tumekwenda katika asilimia fulani. Misikitini mara nyingi humu tutakuwa tunazungumzwa funga, sijui mambo yenye kubatilisha funga, sijui nini. Kila siku yazungumzwa mambo haya, kila siku yazungumzwa. Na mpaka leo kuna maswali ya kijinga. Ukitoka pale msikitini unaweza kuulizwa, shekhe, sasa kama ninakula daku, adhana alfajiri inaadhiniwa, ndo ninatonge mdomoni, nifanyeje? Nimeze au niteme? Ha? Kila siku miaka nenda miaka rudi, Ramadhani zinazungumzwa. Mtu anakuuliza sasa hivi 2023 anakuuliza hivyo, usiiteme wala usimezekana hivyo hivyo mpaka magharibi. Halas. Usiteme wala usimeze. Maswali kama haya yamekuwa ni mengi, lakini bado kuna mwanya huu hatujaufunga, hatujaudhibiti vizuri. Huu mwanya wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatisha ndugu zangu wa Kiislamu. Na fursa kama hii ametupa makusudi ili atuepushe na adhabu zake.
Tuitumieni vile ambavyo inastahiki kutumiwa fursa hii. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. حاجاتنا إليك كثير، حاجاتنا إليك كثير، وأنت عالم بنا وبصير، أنت عالم بنا وبصير برحمتك يا أرحم الراحمين. أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار، أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف، اللهم نجنا مما نخاف، اللهم نجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.